Yetu.
Amen. Tumpe tena makofi Bwana Yesu. Tumpe tena makofi na vigelegele vyote tuvimalize. Tumpe Yesu. Amani ya Yesu iwe pamoja na wewe unaye nisikiliza, unaye nitazama, uliyeko katika mkutano huu pamoja nami, sema amen. Kwa njia ya mtandao na kwa namna yote, naona maelfu wakisikia habari njema. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Naona maelfu na maelfu, sema amen. Katika kitabu kile cha Zaburi mlango wa 89, kitabu cha Zaburi. Leo ni siku ya uponyaji. Hata kama ulikuwepo mgonjwa kwenye kiwanja hiki, ulikuja au ulikuwa umeandikiwa operation, lazima tuahirishe na kufuta ile operation. Sema amen. Na wewe unayenitazama katika mtandao huu wa kanisa la Mwangaza, mpe Bwana makofi. EAGT Mwangaza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hujakosea kukaa hapo ulipokaa kunitazama na kunisikiliza, kwa sababu Mungu yuko hapa kukuhudumia katika jina la Yesu aliye hai. Zaburi 89, baba mchungaji ameshaomba, tutakwenda kusoma mstari mmoja, 89 ule mstari wa 48. Zaburi 89 mstari wa 48. Zaburi 89 mstari wa 48. Nasoma katika jina kubwa sana la Yesu Kristo. Biblia inasema, ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakaye jiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Narudia tena katika hiyo Zaburi 89 mstari wa 48, ni swali moja kubwa zuri sana. Ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakaye jiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Yanasikia, nirudie tena. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Yaani jinsi unavyosikiliza na kujipa majibu wewe mwenyewe ni ujumbe tosha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema, ni mwanamume gani atakaye ishi asione mauti, atakaye jiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Theolojia hainizuii kurudia hata mara 100. Sema amen. Biblia inasema fuliza kusema ili watu wasikie. Sidhani kama theolojia iko kinyume na Biblia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jioni ya leo ninao ujumbe wa uponyaji, na ninatamani nikuguse uwe mzima. Hata kama ilikuwa unakaribia kufa, tutaahirisha kufa kwako jioni ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata kama ulilogwa kiasi cha kuangamia, kuteketea, tunaahirisha. Hata kama biashara yako ililogwa, tunaahirisha leo. Leo lazima iuishwe katika jina la Yesu aliye. Hata kama ndoa yako ilichezewa na shetani, alitaka kuiua ndoa yako, leo tunaiuisha katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama watoto wako walikuwa wameshindikana, kama uko sambamba na mimi katika imani hii jioni ya leo, Mungu anaenda kuwafanya upya kupitia neno hili.
katika jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nakushukuru kwa kuwepo mahali hapa. Nakushukuru pia Morris, Mungu awabariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umefanya vizuri kuja Morris. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kuna siku mhubiri unatamani kuombea watu, unatamani. Hata kama hawataki unatamani waombee. Kuna siku moto unachemka wenyewe. Unatamani waguse. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumesoma maandiko katika Biblia. Inasema ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakaye jiokoa. Hahitaji wokovu, atakaye jiokoa. Hataki kusikia habari ya kuokoka, atakaye jiokoa yeye mwenyewe. Hana mpango wa kumpata Mwokozi anayeokoa watu leo duniani. Ameokoa mabilioni na matrillions. Leo sijui kuna milioni ngapi katika dunia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Atajiokoa. Yeye ni mamba, yeye ni kiboko, yeye ni nyangumi. Yeye anajiona ndiyo yeye, hakuna mwingine zaidi yake. Mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Atakayejiokoa. Hataki Mwokozi, hataki wokovu, hataki kusikia habari ya wokovu. Anaziba pamba masikio yake asisikie habari za Yesu za wokovu. Atajiokoa mwenyewe eti. Nani atajiokoa? Mimi nimeona mapawa wakiona mauti. Wakiona mauti mapawa. Leo hii sisikii mapawa kabisa. Wakati tunakuwa sisi tulikuwa tunasikia sana mapawa pawa wengi. Wengine wanavuta magari kwa meno. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanavuta gari kwa mkono. Wengine wanalala chini alafu magari yanapita ya kila tani, hata kama lina tani ngapi linapita juu yake. Na tukawa tunawasifia sana tukiwa watoto. Utafikiri hawataona mauti ya wajamaa. Leo hii hatumsikii hata mmoja. Kama hata mapawa wanaona mauti, ni mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Atakayejiokoa, hataki wokovu, atajiokoa. Hana mpango wa kuokoka, atajiokoa na mkono wa kuzimu. Hili ni swali linauliza tu na linahitaji majibu. Kwa nini nataka nihubiri habari za mwanaume wa ajabu? Kwa sababu duniani kuna wanaume wengi, lakini sio wa ajabu, wa kila design. Yuko mwingine alikuwa bonge la jitu, alikuwa jitu sana, jitu. Alafu jitu pamoja na hiyo alikuwa mwizi. Jitu, babe, mwizi. Sifa zote zilikuwa zake. Wakipaki magari kwenye vituo vya magari vya vyama vile, wakipaki magari lenyewe linakwenda linaiba, linanyonya mafuta, likawa tajiri, likatajirika, likajenga majumba, magorofa, manini, likawa tajiri, magari mengi, likawa na ni jitu, likitembea linatisha.
Baadaye likawa linajisifia, linajiita Mungu. Linajiita Mungu. Ni babe, limetajirika, hela zile zilikuwa inamchanganya, akajiita Mungu. Mwizi wa mafuta ya petroli. Watu wakipita tu, Mungu, Mungu, watoto Mungu, Mungu, wanamsifu. Mungu huyo, Mungu huyo. Siku nyingine likapita limetoka kuiba mafuta, hilo li Mungu. Ni Mungu na linaiba. Huwa haliwezi kufanya vitu vitokee, ila linaiba, ila ni Mungu. Katoka huko ameiba mafuta, anapita kabeba debe lake, anapita hivi. Wanapomsifu wewe, anapokea sifa zile. Sifu Mungu, sifu Mungu, sifu Mungu, anasifu Mungu, Mungu, anasifu Mungu. Watu wengine wanamrushia hivi hivi. Anageuka hivi akakutana na jitu linavuta sigara, kumbe. Bufu. Sigara ikaingia ndani ya mafuta ya petroli. Sasa ile pa bu, ile bu, sigara ndani na inalipuka, jamaa mafuta kafanya hivi. Mungu aliroa. Yule Mungu aliroa. Aliroa. Yule jamaa lilipanchi mafuta likamwachia lenyewe na lisigara likawa limerukia mle ndani, yakamwagikia yale mafuta ya petroli yule Mungu, na sigara ikaanza kuwaka moto. Watu wakashtuka. Mungu anakimbia huko anaungua. Jamani, Mungu anaungua jamani. Mungu anawaka moto. Aliungua, aliungua, aliungua Kinondoni Mkwajuni pale, Mungu akateketea. Moto ukamteketeza. Sisi hatuna huyo Mungu anayeteketea. Tuna Mungu aliye hai, ambaye hateketei, ambaye anatuambia hata sisi, hata mwali wa moto mkiwa na mimi hautawaunguza, asema Bwana wa majeshi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuna Mungu aliye hai. Mungu aliye hai, sio Mungu anayeungua. Sio Mungu ambaye anakaa pale unaanza kumfuta, vumbi zimekaa usoni, futa. Hatuna hiyo. Maana kuna wengine walikuwa na Mungu kinyago, wanaitwa Beelzebub. Mungu ni kinyago tu limekaa. Jamaa kaenda kalipiga piga piga piga, bomoa bomoa, tupa huko. Alipolipiga kamkamata yule jamaa, kapiga kabomoa Mungu wetu. Sasa huyo Mungu jamani, kama ni Mungu si ajitetee yeye mwenyewe, mpaka mnamtetea yeye? Yeye ni nani sasa? Mungu atetewi, Mungu anajitetea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu asaidiwi, Mungu anajisaidia mwenyewe. Biblia inasema ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti? Atakayejiokoa, hataki wokovu, hataki kuokoka, atajiokoa na mkono wa kuzimu. Tumeona wanaume wa kila design. Mimi ni mtafiti mzuri. Unajua watu tuliokuwa tunasomea engineering ni watafiti. Unatafiti kwa nini sauti itoke Marekani ije Tanzania. Bwana asifiwe sana. Lazima ujue ni kwa nini kwenye simu. Kwa nini hiki kiwe hivi? Kwa nini hiki kifanye hivi? Hiki kifanye hivi? Huwa tunapataga shida tukiwa darasani, tulikuwa tunapata shida sana. Kwa nini? Lazima tufanye research, lazima tuchunguze kwa nini. Tukachunguza. Sasa tumeona wanaume wa kila design, lakini hatujawahi kuona mwanaume kama Yesu Kristo aliye hai. Tumeona kila design ya wanaume, lakini hatujaona mwanaume kama Yesu aliyeshinda kifo na mauti.
Yu hai milele na milele na milele na milele na milele. Na kwa bahati nzuri mimi namshukuru Mungu, nikasema niende mpaka Israeli huko huko Yesu alikokuwa, nione lile kaburi kama yuko hai au hayuko. Pelekwa mpaka pale. Mi kwa bahati mbaya nilipoingia nikaamua nilale mpaka kulala kabisa mle ndani. Mimi nikalala na kulala ndani ya kaburi, nikalala kabisa, nikajilaza kuhakikisha Yesu yu hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu yu hai milele na milele. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Alishinda kifo na mauti. Nimeona wanaume waliokuwa wakitembea wananesanesa, yaani ananesanesa humu, ananesanesa kana kwamba sisi wengine miguu yetu ameweka mavyuma au mabao maudongo, yeye wamemwekea spring. Ukipita njiani utakuta wengine wanacheza, akitembea kama anacheza. Hao wajinga, kwa sababu hata nguo ya nje anacheza, nguo ya ndani inaonekana. Hawana hata adabu. Nimeona wa jinsi hiyo, afu anajiita mashalobalo, kana kwamba yeye kawekewa kwenye miguu spring, sisi wengine tumewekewa maudongo, tumewekewa mabao. Anatembea ananesa nesa, ukimtazama, ukimfuatilia, unapomfuatilia unaweza kuanza kucheza muziki namna hii. Unamshangaa anavyocheza na unashangaa umenogewa kucheza kichwa namna hiyo. Lakini pamoja na hayo yote wanaona mauti. Kama mashalobalo wanaona mauti, ni mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Atakayejiokoa hahitaji wokovu. Nimeona wanaume waliosoma sana sana, wamesoma, achana wewe na mimi, kadigirii kamoja viwili, wako waliosoma. Wengine kwa bahati mbaya mpaka Kiingereza kimekataa kutoka mdomoni, kinatokea puani. Mdomoni hakiwezi, mdomo umekataa kutoa, inabidi pua ndio zitoe Kiingereza. Lakini wanaona mauti. Mwingine nimuona alikuwa na digrii za kutosha, alikuwa na digrii za kutosha. Na mmoja nilimuona hata kwenye bunge letu alikuwa na digrii nyingi tu, zikawa sijui ngapi, zaidi ya 7 alikuwa nazo, sijui 7 8 ngapi, mpaka akamwambia kiongozi wa nchi, sasa unajua mimi ndio mwenye digrii nyingi kuliko wote, kwa hiyo niachie mimi niongoze nchi, weka pembeni. Akaambia kakae kijijini mpaka temperature ya degree itakapoisha. Ikiisha temperature ya degree rudi. Sijui. Nimeona waliosoma, acha wewe na mimi. Mwingine mpaka anawaambia wazazi wake, nyamaza tuseme tuliosoma. Kusoma ndio waambie hivyo wazazi wako. Anamwambia mwenyekiti wa kijiji na kiongozi wa kijiji, nyamaza tuseme tuliosoma. Hayo ni mapepo au kweli ni kusoma umesoma? Mengine inakuwa ni mapepo sio kusoma. Hii ni mapepo ya kusoma. Unaweza badala ya kusoma ukaambulia, badala ya kuambulia kusoma ukaambulia mapepo tu ya kusoma. Wewe ukasema hivi. Mwingine nilimuona alikuwa na digrii 20. 20. Ana digrii kubwa na ana digrii ndogo zote zake.
Ziko digrii ndogo sana na ziko digrii kubwa, kama ufahamu. Kuanzia leo nikwambie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pamoja nayo watu wanaona mauti. Na hata akiondoka duniani akiona mauti akifa, wanatangaza sema, unajua alikuwa amesoma sana, ikawa hivi na hivi, digrii zake zilikuwa hivi. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu walishasahau, hawana habari na digrii zake. Hawana habari kwamba aliwahi kusoma na historia haipo. Kama hata waliosoma wanaona mauti, kusoma hakumsaidii mtu aishi milele. Mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Atakayejiokoa atajiokoa. Hataki wokovu, hataki kuokoka, atajiokoa na mkono wa kuzimu. Nimeona wanaume waliokuwa wanalindwa sana, lakini bado wanaona mauti kabisa. Wewe ni shahidi, akina Osama, akina nani, kwetu shajiendea za kina Castro, kina nani. Mimi nilikuwa mshabiki wao nikiwa mtoto zamani, mpaka tukawa tunajiita majina, mimi Castro, mimi nani. Tunajua sifa zao wanavyolindwa watu, sio utani. Mpaka majina yakaanza nabadilika ya kwetu, tunaanza kuitwa majina ya wale wababe wa dunia. Hata wanaolindwa wanaona mauti. Mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Anaolindwa. Mmoja nilimsoma kwenye Biblia, waliokuwa wanamlinda wale wale wakammaliza wakamwona. Soma Biblia uielewe. Ukiona imemsema mtu kwa sifa fulani, ujue huyu mtu ana sifa ambazo hana mwingine duniani. Ukiona amesema ni mzinzi sana, ujue ni mzinzi kweli. Rahabu ana sifa hiyo sana alikuwa nayo. Ukisikia ni tajiri sana, huyu mtu alikuwa ni tajiri sana, Suleiman alijipatia hiyo sifa. Ukisikia alikuwa analindwa sana, ujue huyu mtu hakuna tena duniani. Ukisikia ni mwaminifu sana, ujue alikuwa ni mwaminifu sana. Akina Musa walikuwa wanapata hizi sifa. Mwaminifu, mpole, sijui nani. Wengine walipata sifa za uzuri, akina Daudi, akina Sauli, akina Dina, akina nani. Ujue huyo mtu sifa, ukisikia Biblia imemnena, imeandika habari zake, ujue hivi. Sasa huyo mtu alikuwa analindwa sana kwenye Biblia, akaona mauti. Nani mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Atakayejiokoa hahitaji wokovu, anaziba pamba masikio yake asisikie habari ya wokovu. Nimeona wanaume waliokuwa wanajizindika sana, wanajizindika. Mwingine alikuwa ni kijana, tulikuwa naye tumesoma naye primary. Ukiangalia humu hirizi, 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 hii sijui ya nini, ya nini, hii ya nini, hii ya wanawake, hii sijui ya nini, ya ilikuwa ni baraa. Akitoa ngozi yetu tunacheza mipira vijana, kuta hirizi kila kona. Lakini tuishangaa tu hata darasa lenyewe, hata shule yenyewe kumaliza. Ukasikia huyo mailizi yake ashaenda zake huyo. Wala ya kumsaidia. Mailizi yanakuongezea hofu. Unayenitazama kwenye mtandao, mailizi yanakuongezea hofu. Kwa sababu hakuna ilizi inayomlinda mtu, wewe ndio unayeilinda. Weka kwenye nguo za ndani, weka humu, ficha humu, weka kwenye koti, weka hii. Hii. Yaani wewe ni mtumwa wa ilizi sasa. Kama inakulinda iweke hapo tuone. Hakuna ilizi inayomlinda mtu. Wewe ndio unayeilinda ilizi. Na hakuna ilizi safi hata moja. Ndio maana zinafichwa kwa sababu zote ni chafu. Kama safi ionyeshe.
Kama safi onyesha. Hakuna ilizi safi, zote ni chafu. Huwezi kukuta ilizi ya dhahabu, huwezi kuikuta, wala ya silver. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama safi onyesha. Watu si wangekuwa wanatembea nazo tu hivi zinaonekana. Ingekuwa inaning'inia tu hapa. Kwani si ni ilizi, ingekuwa inaning'inia tu watu tujue ana ilizi huyu jamaa. Nimeona waliokuwa wanajizindika sana, lakini wanaona mauti. Zindika, wanajizindika, lakini wanaona mauti. Ni kwenda kwenye mji fulani hapa hapa nchini. Huo mji ni hatari. Maana mimi nimezunguka karibu vichochoro vingi vya nchi yetu, vyote vingi vina kila daizi, vyenye mapepo ya kila design, vyenye uchawi wa kila design, vyenye giza vya kila. Wengine hata kama hakuna mvua wanapiga radi hapo hapo. Wengine wanafanya wanachojua. Wengine tuma manyuki, wengine fanya hivi, wanafanya wanavyovijua. Yaani kila mmoja. Tukaenda kile kijiji, watu wanajizindika. Hakuna baba wala mama wala binti wala kijana, mtoto msichana kwa mvulana asiye na ilizi. Wote ilizi. Kama hana ilizi iko kama kufuli, basi kama radio cassette au kama transistor au kama capacitor. Kuanzia chini mpaka huku ilizi. Na hata wewe uliyeko hapa uliyevaa ilizi, hiyo ilizi ishakufa ndugu yangu. Kwa kuwa imekutana na neno, neno ni moto. Chukua ilizi inayoitwa Yesu, sema amen, sema amen. Hiyo ishakufa kwa sababu Yesu ni moto ulao. Yesu ni moto uteketezao. Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Yaani hapa imeshakauka. Hata wewe unayenisikiliza huko, ishakufa, ishaisha. Rudi tu pokee Yesu hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani haina kazi. Kwa niliona nilipofika ule mji ilizi. Nilienda na katoto kangu kadogo. Nikamwambia hebu twende huko likizo sasa. Usiwasumbue watu, kwa hiyo twende tusafiri wote. Ukaweko tushangae shangae. Kaenda na katoto kadogo kabinti, nikaenda na kaenda kucheza. Siku mimi niko naomba ndani, naomba kenyewe kanaenda kucheza. Kanacheza. Akakutana na wenzake, kila anayemuona ilizi, ilizi, ilizi. Nafikiri kalidodosa hii kazi yake nini? Kakadodosa. Kakajua, kakamshika mmoja mwenye ilizi nyingi kuliko wenzake. Kakamleta chumbani. Shangaa kamleta. Asema, vipi? Asema baba, umeona hii? Asema yeye naiona. Sasa kwa nini na sisi tusinunue hii tuwe nayo? Kakatoa ushauri. Baba, tununue hii tuwe nayo. Kana sisitiza kabisa. Katoto kenye akili kabisa kana sisitiza tununue tuwe nayo. Kumbe katakuwa kamepeleza. Nikakwambia kazi yake nini? Kakageuka akataka kunieleza kazi yake nini. Nikamwambia mwanangu, sisi hatuvai hiyo. Hiyo hatuvai, ilizi hatuvai. Na hatutavaa milele hiyo ilizi. Jina la Bwana barikiwe sana. Sisi hatuvai, ila tunamvaa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hatuvai ilizi. Biblia inasema mumvae Yesu Kristo. Hatuvai ilizi. Hatuvai. Sasa kwa nini baba hatuvai? Nikasema sikiliza, Biblia inasema amelaaniwa avaae ilizi. Wanaovaa ni wale waliolaaniwa peke yao. Sisi tumebarikiwa. Tunaye Yesu, sema amen. Tuliobarikiwa hatuvai ilizi. Wanavaa waliolaaniwa peke yao. Dalili ya kwanza ya kulaaniwa ni kuvaa ilizi. Wengine akivaa inaua mpaka familia, wanakufa watu wa familia. Mwingine akaingia na mailizi, mume wake akawa taira nyumbani. Mwingine aliingia na ilizi ikawa misiba, haishi, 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 haishi. Ilizi.
Mpaka tunamsaidia Bwana, kwani kuna kitu gani umefanya? Umeenda kwa waganga, umefanya hivi, una ilizi, tunachoma katikati. Ilizi haisaidii hata kidogo. Yuko mtu mmoja walimdanganya, alikuwa kiongozi mmoja mkubwa tu hapa hapa nchini. Akamdanganya, alikwenda shambani kwake kuangalia shamba zuri, wakamloga kwa sababu ana shamba zuri na ni tajiri na ana uwezo. Akahisi kama kitu kimemchoma, alifikiri ni nyoka, kamgusa kwenye mguu. Kumbe sio nyoka, ni mapepo tu wamemfanyia kwenye shamba lake. Miguu ikaanza kujaa kama ndoo, jaa kama ndoo, ilijaa kama kinu hivi, ndoo likinu, ikawa hata mizito kuinua, hawezi kutembea, hawezi. Huku limejaa, huku limejaa. Kiongozi mmoja kaenda shamba, ikawa kama kanyoka kamemgusa, sio nyoka, sijui kimemchoma. Sasa niliona tu dalili ya kitu kimemchoma, lakini kafikiri labda ni nyoka au ni kitu gani. Miguu ikajaa yote. Tukaenda huko kuhubiri, tumefika tunamwambia habari za Yesu. Sasa choma ilizi, amevaa mailizi, kajizungusha, mengine mkononi, mengine. Sasa nimeambiwa hii itanisaidia. Anateseka miguu, hawezi kuinuka, hawezi. Anasikia wanahubiri huko, watu wanapona, wenye mailizi wanachoma, wenye vitu hivi wanafunguliwa, watu wanawekwa huru. Na yeye siku moja akasema, waambieni wanitembelee basi nyumbani. Tunamtembelea, tunamwambia mzee, acha hii takataka, hivi ndio vinakuletea shida, haribisha. Sasa ukitaka tukuombee, choma hizo ilizi kwanza, unapona kabisa, hakuna kitakachokusumbua. Sasa mkichoma ilizi wataniroga, hizi ni kinga. Tukamwambia sio kinga, ni takataka. Akakubali, akatukabidhi ilizi zake yule kiongozi. Tukachoma moto, anaziona. Tukamwambia kama hutapata kinga basi utatufuatilia au tupigie simu, lakini tunakuombea ulinzi ulio na nguvu kuliko kinga ya ilizi unazozivaa takataka. Baada ya kuchoma tukamwacha jioni kama saa 1, tukarudi nyumbani. Anasema mlipotoka tukakatokea kama kakipele huku na huku kakipele, kanawasha nikakakuna, nikaona maji yanatoka, kanawasha na huku nikakuna, maji yanatoka. Yalitoka maji masaa 24. Ile miguu iliyokuwa kama kinu ikawa flati kabisa, ikarudi kwenye hali yake. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Yule mzee akasema, unaonaje niwakatie mashamba na nyinyi, hutaki hata eka 10 20? Nikasema huku barabara haijafika, mimi sitaki. Leo najilaumu, nasema ningejua ningeachukua hayo mashamba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikasema huku barabara haijafika, nani anataka huku akae, huku barabara haijafika, huku kichochoroni. Basi nikaacha. Asante, kwa sababu sio mpango wa Mungu, amesema mtumishi wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Basi tukaachana naye, lakini anaishi mpaka kesho. Tukikutana ni mtu mwenye shukrani, mtu wa ajabu. Wakati wako wengine kabisa unakuta miguu imenenepa kabisa na mikinu au linini hivi linene bila sababu, wanapima hakuna kinachoonekana. Hata wakipima hakuna kinachoonekana, ni mateso tu ya shetani. Kansa hakuna, sijui kitu gani hakuna, wasema basi tu imevimba. Huyu baba kiongozi akapona baada ya kukutana na kumpata Yesu. Sema amen. Yuko mwanaume ambaye ukikutana naye lazima upone. Ukimwamini lazima upone. Uhitaji ufanyeje? Unahitaji kumwamini Yesu nawe utapona. Kuamini tu Yesu kuna uponyaji. Sema amen. Wako waliokuwa wanalindwa sana, wanalindwa. Ilizi ni kwanza, ilizi nimesema ni chafu, alafu ilizi haikulindi, unailinda wewe. Alafu ilizi ni mambo ya zamani sana, ni old fashion. Yani ni old fashion. Unamkuta kijana handsome anaonekana kaendelea, baada ya kumshukuru Mungu, kwenda kwenye ibada, fanya mambo mazuri, kavali ilizi. Akiinama hivi ilizi linaonekana kiunoni.
Huko nje kuna lugha wanaitumia, wanasema yani ni noma kichizi, yani ni noma kichizi. Sijui kichizi, sijui kipumbavu. Hata hailipi. Huko nje wanasema, acha niwape lugha yao. Huko yani kijana handsome ameinama na litambala ilizi. Hailipi. Hatuvai matambaa vijana, achana. Leo tunavaa Yesu. Tunamvaa Kristo. Tunamvaa mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Kijana kimvaa Yesu, akitembea unaona cheki Jesus. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anakuwa cheki Jesus, unamwona Yesu. Waone vijana wanavyopendeza. Bwana asifiwe sana. Wewe unaonaje? Unatuzidi nini? Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huna cha kutuzidi. Huna lolote. Yesu tunaye. Kila kitu tunacho, hataki kusema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huna cha ziada unachozidi. Huna unachozidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nimeona wanaume wengi wa kila design. Labda nimalizie huyu wa mwisho. Nimeona wanaume wenye pesa nyingi sana, lakini wanaona mauti. Yuko mtu alikuwa na pesa. Ana pesa akanunua na mlima wake. Mlima wa kwake akajinunulia. Huu mlima na ununua ni wa kwangu. Sifa zingine tunashindwa hata kuzieleza. Palikuweko watu huko, kuna Michael Jackson, kuna nani, walikuwa matajiri, kuna nani. Watu wenye design. Mpaka unakuta mtu anazikwa na watu 50,000 mpaka sijui ngapi. Milioni ngapi anazikwa. Lakini bado anaona mauti haisaidii. Haisaidii. Hata wenye pesa nyingi. Tumeona waliokufa wameacha makampuni, wengine wameacha mashirika, wameacha mali, mali zinapita, yani mpaka unashangaa sawa, bado wameona mauti na hela zimeshindwa kumfanya mtu aishi milele. Na mtu anapozikwa hata hela moja azikwi nayo. Na mtu mwingine walijaribu kumzika na dhahabu kule Mbeya. Wasera wakaenda wakafukua, wakachukua dhahabu wakaenda nayo. Kwa hiyo wapate shida unawazikia dhahabu, ufikie wataka shida. Mpaka leo ni mgogoro. Humu ndani hakuna mtu. Kaburi halina nini. Wakashinda, chukua dhahabu zao wakaenda kutumia maisha. Mwanaume gani tukaishi siona. Hata kama nimeona wenye pesa. Mmoja nilimuona nilipokuwa mchungaji Kinondoni pale Mkwajuni zamani mwaka 90. Niliona mtu mmoja matumizi yake ya siku mwaka 90 ni milioni 2 mpaka 3 ya kawaida matumizi kwa siku, sio kwa mwezi wala sio kwa wiki. Kuna watu wana hela, tena wengine wanasema wana hela chafu, yaani aliye nazo hanazo na asiye nazo hana. Walio nacho wanacho, wasio nacho hawana. Yes. Wako walio nacho ila wameshindwa. Si unasikia wengine wanaenda kuishi mwezini, eti wanaenda wakaishi mwezini. Wanaenda kuishi. Naenda kupumzika sijui kwenye sayari gani akapumzika. Yaani hapa imemsumbua zile hela mpaka anataka akapumzike juu ya mwezi, sio akapumzike kwenye sayari gani, akapumzike huko. Hoteli zote zilizoko hapa yani hazimsaidii. Mpaka Zanzibar kule kuna hoteli sijui milioni ngapi kwa siku, mtu chumba tu kulala bila nini na nini, kulala tu milioni sijui ngapi ndani ya maji. Haitoshi, haimtoshi. Anataka akapumzike mwezini. Ziko hoteli za design mbalimbali Amerika, sijui wapi na wapi wapi na kwa. Anasema anataka aende mwezini ndio akapumzike, ndio atajisikia amepumzika. Wakati mwenzangu mimi Nisiseme. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe tu utajaza mwenyewe. Nimekuachia bracket ili ujaze. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimekuachia tu bracket. Nimeona wanaume wenye hela nyingi, pesa, wanaona mauti. Achana wewe na mimi. Ukimpa mke wako noti, change unadai mpaka nyumba ya 100 wanasikia. Utasikia wapi change, wapi change? Oh. Change wapi? Ukisema vipi, asema huko kuna walevi au kuna nini? Kuna mwanaume huwa anadai change mke. Hiyo change kampa dola, paundi au kitu gani? Alimpa 1000, sasa anataka arudishe change. Mpaka nyumba ya 100 kule change. Alafu kwa bahati mbaya unadai change kwa mke, kwa kahaba hujawahi kudai. Unadai change kwa mke, kwa malaya hujawahi kudai. I keep change. Unadai change kwa mke wako unayezaa naye, unalala naye, unaishi naye, kwa mlevi, yani yule wa barmaid hujawahi kudai tangu uzaliwe. Moja kati ya dhambi ambazo hutasamehewa milele na milele ni kudai change mke, wakati malaya, kahaba na barmaid hujawahi kudai. Pepo la kudai change lishindwe kwa jina la Yesu aliye la kudai change mke. Ukiona mume anadai change mke, mapepo ana maji yametiwa kichwani na pepo fulani limekaa. Huwa hatudai change mke. Tunamuuliza mamsa, ulipoenda kule sokoni au kule ulipoenda supermarket au nini, ulienda na kikapu afu nilikupa ile change, ilitosha au tuongeze? Tunaongeza au hatudai? Ukiona mume anadai change, ana mapepo. Jina la Bwana barikiwe sana. Huwa hatudai change, pepo hilo lishindwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kabisa huwa hatudai, ila tunamuongeza. Ndio maana leo wanawake hawataki kuitwa wanawake. Utasikia tunataka haki sawa sawa tu, 100 kwa 100, 50 kwa 50. Hiyo hamtapata mpaka Yesu atarudi. Hiyo 50 kwa 50, 100 kwa 100 ni sera ya shetani, sera ya kuzimu, hamtaipata. Ndio mnaanza kuona wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Yaani hiyo ni ya shetani. Ilimshinda mke wake Adam ya 50 kwa 50, 100 kwa 100. Ni ya shetani, hamwezi. Na haitakuja kufanikiwa labda Yesu amerudi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa sio ya Mungu. Mke wa Adamu alikuwa nayo hiyo. Hata linyoka lilipokuja pale nyumbani, kama asingekuwa na hiyo sera, lilipokuja nyumbani linamdanganya, linamrubuni, angesema subiri mume wangu arudi, tutaamua pamoja, mimi sio msemaji. Sasa yeye alikuwa na 50 kwa 50, 100 kwa 100, atakachoamua ndio hicho hicho, ndio hicho atakacho. Aliyekuambia atakachoamua mume wako, kwani uko kichwani mwa mume wako? Uko kichwani mwa mume wako? Akajifanyia maamuzi, kumbe sio maamuzi sahihi. Akaharibu kila kilichoharibika. Kwani mume kazini analala huko huko, si anarudi? Yuko kazini, yuko kwenye shughuli, atarudi. Tutaamua pamoja, tutaongea, wanasema tutayapanga, tutayajenga, tutayajenga na yatakaa vizuri. Sasa akaamua 100 kwa 100, 50 kwa 50. Ndio mwanzo wa kifo, kipo kisingekuwepo. Kwa kweli wanawake ni wazuri, tunawapenda, lakini vitu mlivyovianzisha vinatutesa.
Wanawake wazuri sana tunawapenda, lakini mlivyovianzisha, mmeanzisha mauti, imeanza kwa sababu yenu, magonjwa kwa sababu yenu, uchungu na maumivu na vitu gani, umaskini wote usingelikuwepo. Yaani vingi tu. Hata ubakaji, kumbaka Yusufu ilianzishwa kwenu nyinyi wenyewe. Mimi naamini hata uchawi, ndio maana Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Maana ni heri ukutane na mchawi mwanaume kuliko mwanamke. Haisemi mchawi mwanaume aguswi. Na usikutane na jambazi mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utapata shida. Wameanzisha vitu vingi. Ni kweli wazuri, lakini tunawapenda ila mlivyovianzisha. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu atusaidie. Yaani nikisema niviorozeshe tutachoka. Mambo mengi tumkamdanganya Ibrahimu, tunamwambia lala na mfanya kazi, fanya hivi. Nyie wenyewe vyote mmeanzisha hivyo. Mpaka balaa leo, ugomvi mkubwa unaoendelea milele na milele wa magawanyiko ya kiimani. Nyinyi wenyewe vyote. Vyote eti chukua binti wa kazi. Ndio migawanyiko ya kidini leo iliyoko. Isingelikuwepo. Yaani kusingekuwa sijui na dini hii na dini hii na hiki. Ni nyinyi wenyewe hivi vyote. Ila ni wazuri, mna mambo mazuri. Lakini kwa kuanzisha hivyo, Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii 50 kwa 50. Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atusaidie, Mungu aturehemu. Aturehemu. Kwa hiyo hawataki kuitwa wanawake, na wanataka waitwe wanaume. 50 kwa 50, 100 kwa 100, waitwe wanaume. Wakikaona kadada kamefanikiwa utasikia aka kadada ni kama mwanaume kweli kweli. Kuna dada mwanaume jamani. Mama kafanikiwa, huyu mama ni mwana, hakuna mama mwanaume, mama ni mama. Amesoma kidogo, huyu mwanamke ni mwanaume. Hamna. Mwanaume mwanaume, mwanamke mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wala hakuna kitu kama hicho. Leo hii mpaka watu kukawa na mtengano, mfumo dume sijui na mfumo gani. Leo hata vitoto vidogo nakuta navyo mpaka navyo vinaanza kuwa vibabe. Na kikuta kitoto kidogo kinalia na makamasi yanatoka na unakipiga, nyamaza wewe ni kimwanaume. Kinatuna nacho ni kimwanaume. Sikiza nikwambie. Biblia inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepata mtoto mwanamume na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Naye ataitwa mshauri wa ajabu, ataitwa Mungu mwenye nguvu, sio Mungu dhaifu. Ataitwa Baba wa milele, sio baba artificial. Mfalme wa amani. Akiingia kwenye maisha ya mtu analeta amani. Ni Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani hakuna amani inayoweza kupatikana kwa namna yoyote bila Yesu. Sio rahisi. Ni kudanganyana. Ni kudanganyana. Hamna amani yoyote bila Yesu duniani. Hamna. Na ndio maana Yesu ana sifa ya pekee, hafananishwi. Na wengine wanasema ndio mwisho wa kiama, akitokea yeye hakuna kitu, kila kitu kimeparanganyuka, kimeisha. Bila Yesu huwezi kufanikiwa. Ukitaka kufanikiwa ni kumpata Yesu. Yesu anaweza. Nilikuwa nahubiri mji fulani, wakati nahubiri kuna kabinti kalikuja kamelogwa, kabinti kazuri. Walikaloga kwa sababu ya Kukua kazuri. Saa nyingine sio vizuri, usipende kuwa mzuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usipende. Akawa mzuri wakamloga. Uzuri sio kinga, sio tija. Unaweza ukaloga ukawa mzuri. Na mge tulisoma naye DIT mwaka 82. Hakuwa mzuri, basi shule nzima kila mtu ajue yeye ni mzuri. Wakamloga na. Walipomloga akawa anatoka makamasi 24 hours hayakauki kama bomba. Uzuri wote uliisha mpaka alipookoka akapata Yesu, sema amen, akapona. Shule nzima, yani anataka kila mtu ajue ni mzuri. Sasa wakakaroga katoto kakiwa darasa la pili. Kana walingia mpaka wali mimi mzuri, mzuri mimi shuleni mzuri, wakakaloga. Kakawa kanatema mimate mizito, kakiegama hivi hivi. Kakifanya hivi. Kakawa kama kabubu, kakiziwi, hakasemi. Ni mate tu yanayotoka ndio mnayoyaona. Kanabadilishwa nguo 13 kwa siku. Wakiondoka wanakafunga kwenye mti, wakienda mjini au wapi, wamekafungia hapo, kanatema mate hivyo hivyo, kanageuza. Mniangaliege katoto hivyo hivyo. Badilisha. Mnibadilishie nguo hivyo hivyo. Darasa la pili. Kalirogwa kakakaa miaka 10 na kutoka la pili, ile miaka la pili kuendelea miaka 10 na huko mbele. Tukawa tunahubiri pale Tanga. Siku ya mwisho walete watu, wakaletwa watu kwenye mkutano kuombewa. Sisi tunataka watu waje waombee, watu hawaje. Tutamani wengine waletwe na mikeka, waletwe na vitanda, waletwe na nini. Kama sehemu zingine wanaoleta na kila kitu na vitu gani wanaoleta, hawawaleti wagonjwa, hawaleti. Hatuoni wakiletwa. Waleteni watu. Hawaleti. Wengine wamewafungia watu mpaka manywele yameota usoni majumbani. Wengine wamefungia wagonjwa, wengine hivyo wanawatesa. Kaliletwa pale kakawekwa na ubiri habari za mwanaume wa ajabu, kutaja ile Yesu, kakakurupuka kama kametiwa nguvu, kanataka akakimbia. Tena jina la Yesu kafanya vurugu. Kumbe ile jina la Yesu limechoma yule pepo aliyekuwemo mle ndani, yule jini aliyekuwemo, aliyekafanya katika binti kawe hivyo. Ile jina la Yesu likutana na hiyo nguvu. Kaka gara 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 gara. Yaani ile nguvu sio ya kawaida, yani kama mitambo fulani, mashine fulani kanafanyaje? Baadaye pap kakanyamaza, mapepo yakatoka. Yuko mtu alikuwa anachunga ng'ombe kama kwenye ukuta, yakatoka majini yakamuingia ng'ombe. Ng'ombe alikuja kama anataka uwe mkutano mzima watu, akanyage watu. Akajiruka ruka uwanjani, watu wako pembeni wanamwangalia, anaruka ruka, akajipiga chini. Ng'ombe akafa, binti akainuka mzima mpaka kesho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yesu ni mwanaume wa ajabu, sio wa kawaida. Hakuna pepo asiyetoka kwake. Hakuna jini asiyetoka kwake. Ndio maana wakishindwa waganga wanasema, wanamnongoneza mtu asa watafute walokole wa kuombea. Mganga kisha, sasa ndugu yangu mimi nataka nikusaidie ili upate kupona, mtafute mlokole. Walokole hiyo wanaweza kuitoa. Waganga wenyewe wanasema, mimi nimeshuhudia mambo makubwa sana. Leo waganga utasikia kishindwa sasa, hebu kajaribu kwa walokole. Walokole nenda kama pale utapona. Yaani kuna vitu vinahitaji walokole. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Waliookoka washughulikie. Biblia inasema yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana kwa waganga kwa Yesu yanawezekana. Yasiyowezekana kwa wachawi, kwa wanajimu, kwa Yesu yanawezekana. Kakainuka kabinti ka watu ling'ombe likafa. Unajua yale majini yanahitaji tu uyape allocation, direction. Saa nyingine tunakemea tu toka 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 toka, huwa hatuyaambii yaende wapi. Kwa mfano tungesema kaingie walevi, yanapiga makofi, yanashangilia. Lelelelele. Kaingie kwa wazinzi, yanashangilia. Ila huwa sisi hatufanyi hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kabisa. Yaani kabisa hatufanyi hivyo.
Yanahitaji tu direction, waambie kaingie mahali fulani, yanakimbia yanaenda. Yaani ni maoga, kuna maoga kama majini na mapepo. Ni maoga namba moja. Kwenye jina la Yesu hayana mchezo. Jina la Bwana barikiwe sana. Yesu ni mwanaume wa ajabu, sema amen. Alishinda kifo, alishinda mauti. Alisema nina uwezo wa kuutoa uhai na kuutoa tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hata kifo chake sema nitakufa siku tatu, nitafufuka siku ya tatu. Nitakufa lakini nitafufuka. Nani aliyesema hicho? Huwezi kumkuta mtu yote duniani. Ana sifa za kipekee. Matendo yake ni ya ajabu. Majini yanamjua, uchawi unamjua, mizimu inamjua, mashetani yanamjua Yesu. Hafananishwi na yote, sema amen. Ni simba, sio simba kama, sio kama simba. Unajua shetani ni kama. Yaani kama angekuwa ni simba ni kibogoyo huyo shetani. Lakini Yesu ni simba wa kabila la Yuda, sema amen. Mpe Yesu makofi, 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 makofi. Ni simba wa kabila la Yuda. Kwa anaweza kufanya mambo makubwa hata kwako yaliyoshindikana. Kama mapepo yako kwenye biashara, yako kwenye ndoa, yako kwenye afya, yako kwenye mwili, yako kichwani, kwenye ufahamu, kwenye macho, kwenye nini. Yesu anaweza kufanya njia mahali pasipo njia, sema amen. Alitengeneza divai bila kutumia product yoyote ya chemical au chochote chochote kutumia. Alimfufua Lazaro aliyekuwa amekufa siku tatu, ya nne akamfufua. Mpe makofi ya shangwe na furaha. Mimi nasema kama we uko mgonjwa hapa, kama aliyekufa siku tatu kaburini alifufuliwa, we hujawahi hata kufa. Hujawahi hata kufa wala hujafa. Sasa unachoogopea ni nini? Unashindwaje kupokea imani hiyo ukapokea uponyaji? Alifufua aliyekufa, akalala kaburini siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hapo hamna kitu tena. Akamuinua. Atashindwaje kukuinua wewe? Jioni ya leo Yesu anaweza kukuinua. Yesu anaweza kukuinua. Yesu anaweza kukuinua, sema amen. Anaweza kufanya kitu katika maisha yako. Naomba usimame pale ulipo. Naomba usimame mzima.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Wewe ni mzima.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wewe ni mzima.
Kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jini hayatakaa tena juu yako.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mizimu haitakaa tena juu yako.
Kwa jina la Yesu.
Chawi.
Kwa jina la Yesu.
Chawi.
Toka. Kwa jina la Yesu.
Chawi. Aga wende.
Kwa jina la Yesu.
Aga wende.
Kwa jina la Yesu.
Aga wende, usimkumbatie. Aga wende.
Kwa jina la Yesu.
Shika tu mikono na
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu, toka nje.
Katika jina la Yesu.
Toka.
Toka.
Toka chini.
Toka haraka.
Toka chini.
Toka haraka.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka haraka.
Simkumbatie.
Toka haraka. Toka ndani yake.
Mamlaka za giza.
Toka haraka.
Kwa
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Toka.
Toka ndani yake.
Toka.
jina la
Toka.
Toka haraka.
Toka.
Toka haraka.
Toka.
Toka ndani yake.
pisha kazi
Toka.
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 jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Aondoke.
Toka.
Na
Aga
Toka
pisha kazi ya shetani.
uondoke.
ndani yake.
Kwa jina la Yesu.
Toka haraka. Toka haraka.
Katika jina la Yesu.
Toka haraka.
Toka, toka pepo.
Kwa jina la Yesu.
Toka mizimu.
Lazima jini utoke.
Kwa jina la Yesu.
Na
Tupwe chini ya
Kwa jina
kuapisha kwa jina la
vilindi vya bahari.
la Yesu.
Yesu.
Toka.
Toka pepo, toka mizimu.
Tunakupa alternative tutupa chini
Toka haraka.
Toka, toka, toka.
ya vilindi vya bahari
Toka haraka.
Kila
au mjini
Kwa
kazi ya shetani.
aliyepanda
jina la Yesu.
Na iapisha
humu ndani.
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
Toka haraka.
Toka mwachie.
Yesu.
Toka haraka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina
Toka haraka.
Kwa jina la Yesu.
la Yesu.
Toka haraka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Toka na kuapisha kwa
Toka haraka.
Kwa
jina la Yesu.
Toka haraka.
jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Toka haraka.
Toka mwachie.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Toka mwachie kwa jina la Yesu.
Wewe ni mzima.
Toka.
Wewe ni mzima.
Toka mizimu.
Toka.
Wewe ni mzima.
Toka mizimu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka mizimu
Wewe ni mzima.
Toka magonjwa.
kwa jina la Yesu.
Wewe ni mzima.
Kwa jina la Yesu.
Toka haraka.
Toka na kuapisha kwa jina la
Toka
Majini ya
Yesu.
haraka.
Moto. Moto shuka ndani yake.
Toka haraka. Toka haraka.
Teketea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ondoke makata.
Teketea kwa jina la Yesu.
Toka ndani yake.
Chini makata ondoke.
Toka ndani yake.
Teketea kwa jina la Yesu Kristo.
Chini makata
Toka na kuapisha.
Toka ndani yake.
Toka na kuapisha
Chini
Na
kwa
makata.
kulipua kwa moto.
jina la Yesu. Toka na kuapisha moto.
Kuchoma kwa moto.
Na kuapisha kwa moto.
Toka ndani yake.
Na kuapisha kwa moto.
Mzima. Ni mzima.
Toka haraka.
Ni mzima kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Toka haraka.
Jina la Yesu.
Mzima kwa jina la Yesu.
Toka haraka.
Toka, toka, toka. Toka pepo, toka mizimu, toka majini,
Toka haraka. Na kuapisha kwa moto.
Wewe ni mzima.
moto, moto, toka, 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 toka.
Toka ndani yake. Toka.
Na kuapisha kwa jina la Yesu.
Toka haraka.
Toka pepo, toka, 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 toka.
Toka haraka. Toka haraka.
Na kuapisha
Kwa mamlaka
Damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Toweka.
Mizimu, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu,
toka na kuamuru, toka majini, toka mizimu, toka na kuamuru katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka
moto wa Yesu,
Toka haraka.
pepo, toka na kuamuru katika jina la Yesu,
Toweka.
moto wa Yesu, moto wa Yesu,
Toweka.
toka, toka,
Toka haraka. Toka.
moto wa Yesu,
Toka. Toka.
toka na kuamuru katika jina la Yesu, toka na kuapisha kwa jina la Yesu, toka na kuamuru katika jina la Yesu, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka mizimu, toka achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka achia na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Toka haraka. Toka. Toweka. Toka haraka. Toka. Toka haraka. Toweka. Na kulipua kwa moto. Toka haraka. Kwa mamlaka ya jina Yesu. Toka. Toka haraka. Toweka. Toka ndani yake. Toka haraka. Na kulipua kwa moto. Na kulipua kwa moto. Toweka. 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 Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Na kuvua ya mamlaka kwa jina la Yesu. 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 Na chini ya moto.
Chomya kwenye damu
Na chini ya moto.
toka,
Na chini ya moto.
achia, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu ukuteketeze na kulipua
Chomeka. Toka haraka.
kwa jina la Yesu.
na kulipua kwa moto, na kulipua kwa moto, na kulipua kwa moto, kwa jina la Yesu, katika damu na jina la Yesu,
Mzima, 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 ni mzima, mzima kwa jina la Yesu. Jina la Yesu ni mzima, wewe ni mzima.
kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa jina la Yesu, nakemea kila kazi za shetani, hila za shetani, nazivunja kwa jina la Yesu.
Roho ya mauti haiko tena, mizimu haiko tena, ni mzima, ni mzima, ni mzima, ni mzima kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Wewe ni mzima, ni mzima, ni mzima, ni mzima kwa jina la Yesu.
Pokea uzima katika jina la Yesu. Mamlaka za giza zimeshindwa kwa damu na jina la Yesu.
Shika huyo, mshike,
Nakemea
Jina la Yesu.
mshike miguu na mikono,
kila itifaki
Toka haraka.
shika miguu wengine
Kwa
Bwana Yesu,
kwa
jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu,
jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Pokea uponyaji,
funike kwa damu ya Yesu,
Kwa jina la Yesu.
pokea uponyaji,
funike kwa damu
Kwa
pokea uponyaji.
ya Yesu.
jina la Yesu.
Mamlaka za
Kwa
Wewe ni mzima
giza uponyaji kwa damu, roho na mwili.
jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Pokea uzima katika jina na vunja kila kazi ya adui kwa damu na jina la Yesu, kwa damu na jina la Yesu, kwa damu na jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Na kulipua kwa moto. Toka. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Roho za magonjwa, roho za mateso, roho za mateso. Toka haraka.
Nakemea kila kazi ya adui, naharibu mamlaka za
Toka mahali hapa. Toka ndani yake. Toka haraka.
toka, achia kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa
kwa jina
toka, achia kwa jina
jina la Yesu.
la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu,
jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mamlaka za giza toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kulipua kwa moto. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hayo magonjwa kuanzia sasa toka.
Kila nguvu na kwa toka, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Toka magonjwa. Toka magonjwa katika jina la Yesu. Na kuvua ya magonjwa.
Chawi na ushirikina na apisha uchawi na ushirikina, uchawi, madhabahu ya naibomoa katika jina la Yesu, nabomoa katika jina la nabomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Toweka. Toweka. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achilia moto. Choma. Chomeka. Toka haraka. Ninakuchoma kwa moto.
damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka chini, toka
Ninakuchoma kwa moto. Ninakuchoma kwa moto. Ninakuchoma kwa moto. Enyi majini, enyi mapepo, sikia moto kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu, toka achia katika jina la Yesu, kwa
Kwa jina la Yesu. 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 Toa mkono wako hapa. Toa mkono wako.
vifungo vyote
Toa mkono wako. Toa mkono wako.
vikaachia
Toa mkono wako.
Chini mama,
kwa damu na jina la Yesu.
Na kuapisha.
majini makata,
Mamlaka za
Na kuapisha kwa moto.
majini majini subiani, toka tumboni,
Na kuapisha kwa moto. Na
kwa
toka
kuapisha kwa moto.
damu na
kiunoni,
Na kuapisha kwa
jina la Yesu,
toka tumboni,
moto.
uwe
Na
toka kiunoni,
mzima katika jina la Yesu,
kuapisha. Toa. Toa
toka tumboni,
uwe
ulivyolishwa.
toka kiunoni,
mzima
Toa ulivyokula.
toka
kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu,
Toa ulivyokula kwa jina la Yesu.
moto, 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 moto,
Na chini ya kichefuchefu. Na chini ya kichefuchefu kwenye hilo tumbo.
jina la Yesu.
Na chini ya kichefuchefu.
Naharibu kila kazi, kila pando la ibilisi naling'oa katika jina la Yesu.
Toa. Toa ulivyokula. Toa ulivyokula. Toa vyote.
Kila pando la shetani
Toa vyote.
pona
Toa ulivyolishwa.
naling'oa katika jina la Yesu.
Toa ulivyokula. Toa ulivyokula.
Toka achia, toka achia katika nafsi, katika roho na
Toa ulivyokula. Na chini ya kichefuchefu.